Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa katika Kristo, kwa majina anaitwa Pastor Desmond Boazi Jeremia. Leo nimekuletea somo linalosema nguvu ya ushindi wa nafsi. Nguvu ya ushindi wa nafsi. Je, unawezaje kuikomboa amani ya nafsi yako? Unawezaje kukomboa amani ya nafsi yako? Kwanza kabisa ni kuoneshe jambo moja la namna shetani anavyowafunga watu, namna shetani anavyowafunga watu, watumishi wa Mungu au watu wa Mungu au mwana wa Mungu, namna shetani anavyomfunga. Shetani anamfunga hivi. Kwanza kabisa shetani anapokutafuta hadili na maisha yako, hadili na mali zako, anadili na kesho yako. Anajua leo huyu mtu ni mwalimu wa shule ya msingi, kesho ni afisa elimu wa sekondari. Anasema leo huyu mtu ni mwinjilisti, kesho huyu mtu ni askofu. Ndio shetani anavyodili, ndio shetani anavyofanya, ndio shetani anavyofanya. Kwa hiyo anafanyeje sasa shetani? Nisikilize, anafanya hivi: anaanza kukusakama sana. Utakuta watu wanakusakama, anaingia ndani ya watu wanakusakama sana. Si shetani anakutaka wewe? Anaanza kukusakama. Utakuta huyu mtu atakusema mabaya, huyu mtu atasema mabaya, huyu mtu atasema mabaya. Unasakamwa Kwa kuondoa amani ya nafsi yako. Lengo aiondoe amani ya nafsi yako. Anapambanaje na amani ya nafsi yako? Kwanza kabisa anaisakama akili yako. Wewe hauna akili, wewe ni zezeta, wewe ni unakuwa unatukanwa maneno hayo, unakuwa unasemwa sana, unaambiwa sana na watu, hata ndugu pia watasema maneno mengi, hauna akili wewe mtu hauna akili wewe wewe hamna, hauwezi ukawa ni una uwezo huu, hauwezi ukawa ni mchungaji. Kwanza una kiburi, kwanza una nini, yani vitu ambavyo haunavyo utaambiwa unavyo. Shetani huyo, kazi ya shetani Inasakamwa akili yako, na katika akili kuna ujuzi. Kama una kashughuli shughuli unao kafanya, utaambiwa hamna kitu hako ka kitu nao kafanya hamna, uwezi wewe, umekwisha wewe. Unaambiwa maneno hayo, yaani wewe hakuna kitu, sisi ni matajiri, sisi tunauweza. Tena wanakuletea watu wanaokusakama ni watu wenye uwezo, ni watu ambao wana nguvu ya fedha, wanakusakama sakama. Hakuna, unajua mimi ni moja mbili tatu, mimi ni moja mbili tatu, yani mimi ni mbona mimi nina uwezo huu, mimi nina mali. Kama huna nguvu ya neno kama huna nguvu ya neno umekwisha, shetani amekumaliza kabisa. Kumbuka mtumishi wa Mungu, yaani kumbuka mtumishi wa Mungu. Mungu anatafuta vilivyo vinyonge na kuvipandisha juu. Mungu anavikweza vilivyo vinyonge, anaviinua vilivyo vinyonge. Wewe uliye mdhaifu unayesakamwa, Mungu ndiye anayekutafuta. Mungu hamtafuti mwenye mali, hamtafuti mwenye fedha, hamtafuti tajiri. Mungu anamtafuta wa chini, aliye wa chini, aliye mdhaifu, huyo aliyelala, mali zake zimelala, yani uwezo wake umeshushwa chini, kiwango chake kimepukutika, hatua zake zimeliwa na mchwa. Mungu ndiye anamtafuta huyo, Mungu ndiye anamtafuta huyo. Kwa usione ya kwamba unasakamwa, hapana. Mungu anakutafuta wewe. Kwa shetani anaiba amani ya akili yako. Shetani anaiba amani ya akili yako. Kwa hiyo usione ya kwamba unasakamwa sana na huyo mtu mwenye uwezo, hapana. Hapana kabisa, hapana kabisa. Wewe usijikatie tamaa, usijikatie tamaa kabisa. Una uwezo mkubwa.
Una uwezo mkubwa. Kwa katika akili kuna ujuzi. Kwa shetani anaanza kusakama ujuzi wako. Katika akili kuna ufahamu. Ule ufahamu wa akili yako shetani ndo anaanza kusakama, kuyumbisha. Katika akili kuna maamuzi. Unaanza, ulikuwa una mipango fulani, unaacha kuamua kufanya, unaacha kutekeleza. Unaacha kutekeleza, unaacha kufanya. Nikwambie, hiyo ni nguvu ya shetani inayosababisha wewe upotee. Unaosababisha wewe upotee. Amani ya nafsi yako inapotea. Amani ya nafsi yako inapotea, inapotea kabisa. Katika akili kuna mipango, umepanga mipango ndani ya mwaka, mipango mitano ndani ya mwaka, hakuna hata mmoja unaofanyika, hakuna ambao hata mmoja unaotekelezwa. Na kama ulishawahi kuwashuhudia watu ukawaambia, jamani, mimi ninafanya moja mbili tatu, nimepanga huu mpango huu, nina mchakato huu, nina mchakato huu kwa mwaka huu, kama haujatendeka mchakato hata mmoja, watu wataanza kukuambia mbona hujatendeka? Utaanza kusema pesa, akili ni utaanza kusema asala ni roho, pesa ni makaratasi. Ndio utaanza kusema maneno hayo. Au ni maneno ya kujifariji? Au ni maneno ya kujifariji? Asala ni roho, pesa ni makaratasi. Ni maneno ya kujifariji, mwana wa Mungu. Au ni maneno ya kujifariji? Lakini kiufupi umeibiwa. Kiufupi umeshatekwa. Wewe uko kwenye mateko, umeshatekwa, ushafungwa minyororo. Ulishaibiwa, hauna amani ya nafsi yako. Akili tayari haipo, akili ya maendeleo haipo. Akili ya kufanya mipango haipo kabisa. Nikwambia haipo kabisa, umeshaibiwa. Sasa nikwambia namna ya kujitoa, namna ya kujinasua vitu kama hivyo. Na ukishaona kwamba wewe uko katika vifungo hivyo na umeshatekwa katika mazingira hayo, nikwambie mtafute cha kwanza, tafuta kwanza mtumishi wa Mungu. Unajua kabisa mtumishi wa Mungu ni aliyesimama katika roho na kweli. Nenda mwelezee, mwambie, atakusaidia katika maombi. Na pia funga sana, funga sana, omba sana. Naamini mambo yatakuwa vizuri, utajikuta hutokuwa katika vifungo. Atakusaidia katika kwa namna moja au nyingine, ili wewe uweze kufunguliwa. Ili uweze kufunguliwa. Hili ndilo neno kwako wewe ambaye unapitia katika changamoto hizo, wewe ambaye unapitia katika vifungo hivyo. Kwa hiyo kuanzia leo simama, simama kabisa, kataa. Ukiona una shida kama hizo, jua kabisa wewe umeshaibiwa, umeshatekwa. Simama na Mungu, tembea. Wapo watumishi wa Mungu walioitwa kwa ajili yako, wafuatilie. Wafuatilie, utajikuta kwamba mambo yako yatakuwa sawa. Utapanga mipango na itakuwa. Utapanga michakato na itakuwa. Hutoibiwa tena, utakuwa na ufahamu na maarifa yatajazwa ndani yako, na Mungu atasimama na wewe, atatembea na wewe. Kwa sababu Mungu anakutafuta wewe. Mungu anakutafuta wewe uliyepotea. Mungu anatafuta vilio vinyonge ili aweze kuviinua. Simama na Mungu, wewe mtumishi wa Mungu.